Ya COPCO Veterani imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance FC katika michuano ya UTALII Cup inayofanyika katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Mabao ya timu ya COPCO Veterani FC yalifungwa na Juma Nande dakika ya 38, Agustino Chalamba dakika ya 58 na Selemani Ramadhani dakika ya 79.
Majina naitwa Agustino Atanasi. Cha pili, napenda kuipongeza COPCO FC kwa ushindi walioupata, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa nipende kusema tumejiandaa, tuna muda tumejiandaa. Cha pili, naishukuru uongozi wa COPCO FC, wametuandaa vizuri na hadi kufikia hapa tunaishukuru sana.
La kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, maana yeye ndo anayetuwezesha kwa kila kitu, ila tuna tatizo la kiufundi, basi tutajitahidi kutengeneza mechi ijayo tuweze kufanya vizuri. Ni timu ambayo haina muda mrefu na wachezaji baadhi baadhi ambao tulioita kwa ajili ya trial, ila hatukuwa na muda mrefu wa kufanya mazoezi kwa pamoja, kwa chemistry ya timu haikuwepo, kwa hiyo na yenyewe inachangia, labda ni tatizo moja wapo.
Kwa upande wake, kocha wa timu ya COPCO Veteran FC Faisal Hau amesema kama mwalimu wakishirikiana vizuri na benchi la ufundi wataboresha zaidi katika kuinua vijana wao kutokana na kuwa na uwezo mkubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mchezo wetu salama na kupata ushindi wa magoli 3-0. Lakini kikubwa kwangu sikuwa naangalia ushindi, ila nilikuwa naangalia vijana wangu wanaweza kuchezaje. Ikiwa ni mechi yetu ya kwanza kuelekea msimu huu wa championship ambao tumeingia kwa mara ya kwanza, sisi ni timu ngeni na falsafa yetu ni kutumia vijana wadogo. Nafikiri watu wameona vijana wetu walivyo na uwezo. Naamini sisi kama walimu, benchi la ufundi, tukiboresha nilichokiona hapa, tukijumlisha na wachezaji wetu waliokuwepo msimu ulioisha, kuna kitu tutakifanya. Naomba wapenzi wa Mwanza watuombee na watusupport. Naamini timu yetu kupitia kwa vijana wadogo tutaitoa Mwanza kimasomaso, na Mungu akipenda, kwa uwezo wake inshallah tunaweza tukaingia ligi kuu.
Kwa upande wake, kocha wa Alliance FC Ali Kayoga anaelezea sababu za kwa nini wamepoteza mchezo huo.
Sisikitiki kupoteza hii mechi kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Tumeshindwa tu kuacha kuja kushiriki kwa sababu sisi ni watu wa Mwanza, tunaweza kuja kushiriki nafasi hiyo ya kuingia mashindano. Tunaitumia hii nafasi kuangalia vipaji vingine ili tuje kuunganisha na wale ambao tunaotegemea sasa. Kwa hapa tunaangalia magezi wanakuja, tunapongeza na wale mwanzoni nishasema kwamba ratiba imekuja kabla sisi kikosi chetu hakijaja kambini. Sasa hatuwezi kukosa kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo kuanzia mechi ijayo na uhakika kikosi chetu kitarudi kile kile wanachokijua wewe kitakuwepo uwanjani, kwa sababu kuanzia kesho wachezaji wataanza kushuka.
Lakini pia katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Mwanza Leonard Malongo amesema lengo la mashindano hayo ni kuziandaa timu kwa daraja la kwanza waweze kuwa na maandalizi mazuri kabla ya msimu kufunguliwa pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani.
Sisi vitu ambavyo tumevilenga kwanza kabisa ni kuhakikisha timu zetu zinapata maandalizi mazuri kabla ya msimu kufunguliwa. Lakini kingine kama ambavyo theme UTALII Cup ni kutangaza na kuhamasisha utalii wa ndani kwamba Watanzania, utalii Tanzania ina vivutio vingi, tufike tuweze kuona vivutio hivi ambavyo viko nchini kwetu na mikoa yetu ya kanda ya Ziwa na mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia ni kutoa nafasi kwa wadau wanaofuatia michuano hii kuweza kuendeleza vipaji ambavyo watakuwa vinaonekana katika mashindano haya.
Sports Lady Maridhia Ngemela kutoka M24 Online Media.